Bi Aisha Luyena anasema mtoto wake ana ugonjwa wa moyo, na anasema moyo baada ya kukaa upande wa kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto. Sasa hili bahati nzuri niko naye na waziri wa afya hapa, na yeye mwenyewe ni daktari. Hebu naibu waziri, kuna Bi Aisha Luyena, yuko wapi Bi Aisha Luyena? Yule pale anasema mtoto wake ana shida ya moyo. Hebu Mheshimiwa naibu waziri, kwa maelezo ya mtoto huyu.
Mheshimiwa WAZIRI MKUU, sio tu kwamba mmetatua matatizo mengi ya afya ambayo tulikuwa tunakwenda India, tunakwenda Ulaya na Marekani kutibiwa, mmetatua kwamba sasa nchi yetu ni kimbilio kwa mataifa yaliyotuzunguka. Maana yake kazi iliyoiwekeza kwenye afya imevuka nje ya mipaka ya Tanzania. Mtoto yule mara nyingi watakuambia moyo uko huku, moyo uko huku, lakini mtoto anaweza akawa na tundu kwenye moyo au kuna tatizo ambalo amezaliwa nalo kwenye moyo. Mheshimiwa WAZIRI MKUU, mmetupa fedha na mkasema hizo fedha zikae pembeni kwa ajili ya kuhudumia watoto kama hawa ambao hawawezi wazazi wao kuwalipia, na tiba hii kwa mtoto huyu mmoja tu inaigharimu serikali milioni 28. Milioni 28 kumtibu huyu mtoto. Nikimwangalia huyu mama hapa hawezi kupata milioni 28, Mheshimiwa WAZIRI MKUU, kwa sababu ya kazi. Na unakumbuka wewe uliongea na rais, ulikufuata bungeni Mheshimiwa Ummy, ukaongea na rais na alitoa zile fedha, na ndio maana tulikuja na bajeti ya nyongeza ambao wabunge walioko hapa wa Mtwara na wenzao wa bunge zima uliwaagiza, uliwaomba na wakapitisha hiyo bajeti. Mheshimiwa WAZIRI MKUU, niseme tu ukiondoka hapa, mganga mkuu wa wilaya abaki hapa amwangalie mtoto huyu amtayarishe. Mganga mkuu wa mkoa anamwagiza atoe gari, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa atoe mafuta, mtoto aletwe Dar es Salaam, tufanye mawasiliano na katibu wangu, tumpokee Jumatatu Dar es Salaam na awekwe kwenye hali kwa ajili ya kutibiwa kama ambavyo mmeshatuelekeza Mheshimiwa WAZIRI MKUU. Asante sana Mheshimiwa WAZIRI MKUU. Kwa hiyo mganga mkuu wa mkoa, mtoto huyu hapa wa wilaya anzeni kumtayarisha ili aelekee Dar es Salaam kesho asubuhi. Asante sana.